Azam FC katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV. Kama kawaida, tunapeana habari, matokeo na matukio yanayohusu klabu yetu bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tulionao leo hii, Azam FC yabadili nembo ya klabu kuakisi mradi mpya wa maendeleo kwa siku zijazo.
Azam Football Club Dar es Salaam, na logo inaonyesha yote haya yalianza mwaka 2004.
Katika kuboresha utawala ndani ya klabu yetu, Azam FC yamtambulisha mbobezi, mzoefu wa mambo ya mpira, Dr. Jonas Tiboroha kama mkurugenzi wa kandanda.
Kuwa kwake kwenye mpira kwa miaka mingi, tunategemea utatusaidia sisi kuitoa klabu yetu hapa ilipofika na kwenda mbele.
Kuelekea msimu ujao, Azam FC yaanza mazoezi Azam Complex ikiwa na majembe yake yote. Je, unajua kauli mbiu ya Azam FC msimu huu? Kuyapata haya kwa urefu zaidi, tuwe sambamba hadi mwisho. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia maandalizi yetu kuelekea msimu mpya. Jumamosi Agosti 14, kikosi chetu kilianza mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wako vizuri. Na pia tunashukuru pre-season tumeanza vizuri, wachezaji wote wanaonekana wana morali ya hali ya juu, tunajiandaa vizuri kama ni timu. Hii yote inaonyesha mwendelezo mzuri katika siku zetu za mbele. Matumaini niliokuwa nayo ni makubwa kwa sababu ukiangalia wachezaji waliokuwepo zamani na walioongezwa, wote tukaa kitu kimoja, tukielewana na imani tutafanya kitu katika msimu huu.
Kiukweli kabisa mkopo umenikuza vizuri kwa sababu kuna vitu nimegain, kujiamini, uzoefu, hiko ndo kikubwa zaidi. Ambapo nilipokuja kucheza Kagame uliniuliza swali kama hilo, nilikwambia nitakuonyesha kwa 100% kuwa nimegain na nitabaki kwenye timu.
Katika kutafuta uelekeo mpya baada ya miaka 17 ya uhai, Azam FC imebadili nembo ya club na kuja na nembo mpya. Hafla fupi ya uzinduzi wa nembo hiyo ulifanyika kwenye hoteli ya Serena hapa jijini Dar es Salaam.
Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waheshimiwa wabunge mlioambatana na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na wasaa wa kuweza kutufanikishia hii leo tukiwa na afya njema. Pili, nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi, uongozi wa Azam FC, wachezaji na mashabiki wetu, kuwashukuru wote wageni wetu waalikwa kutenga muda wenu kuja kujumuika nasi hii leo katika siku hii muhimu katika historia ya klabu yetu. Karibuni sana shughuli hii ya uzinduzi wa logo yetu mpya. Ndugu mgeni rasmi, tuna furaha kubwa kuwa umeweza kupata nafasi ya kushiriki nasi hii leo. Tunajua una jukumu kubwa la ujenzi wa taifa, lakini umeweza kutenga muda wako katika ratiba yako ili uwe nasi hii leo. Tunashukuru sana wewe pamoja na serikali ya awamu ya sita. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali yetu tukufu inathamini mchango wa sekta ya michezo katika ustawi wa taifa letu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Dhumuni kuu la uwepo wetu hapa asubuhi hii ni kushuhudia uzinduzi wa logo mpya ya klabu yetu Azam FC. Logo ni kitu muhimu sana katika taasisi, hususan utambulisho wa taasisi yoyote. Wakati tukiwa katika project mpya kuelekea msimu mpya na msimu mwingine mbele, ni matarajio yetu logo hii itatusaidia kutujengea taswira mpya, matumaini mapya ya Azam FC. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena ili mjumuike nasi katika tukio hili la kihistoria la kuzindua logo yetu mpya ya Azam FC. Karibuni sana. Hatua ya makundi, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia, kubwa kabisa tufike hatua robo finali
Na inawezekana.
inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zetu viongozi pamoja na benchi ya ufundi, wachezaji pamoja na wadau, washabiki wetu wote kwa ujumla wa soka, jambo hili linawezekana kitaifa, tukiwa pamoja linawezekana kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Klabu ile ilianzwa na wachezaji walikuwa ni sehemu ya wafanyakazi ambao mchana wakimaliza kazi zao, jioni wanajishirikisha katika shughuli hizi za michezo. Baada ya muda ikawa klabu ile baadaye ilisajiliwa katika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam na wakaanza kushiriki katika ligi iliyokuwa inaendeshwa na IDRF ya wakati ule. Lakini maeneo mengine pia ambapo kampuni ya Bakhresa na viwanda nao walikuwa na timu zao mbalimbali. Kipawa walikuwa na timu yao, Mzizima amini Buguruni walikuwa na timu yao, Vingunguti walikuwa na timu yao, Omari Packaging wana timu yao. Baadaye ikaonekana itakuwa ni busara timu hizi zote kwa pamoja zikajumuishwa kuongeza nguvu. Na timu hii ilipoanza mwanzo huo mwaka 2004 ilikuwa inaitwa Mzizima Football Club. Na mwaka 2005 ilishiriki ligi daraja la 4 kwa mara ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam, na ikashinda kuwa ndio mshindi wa ligi ya daraja la 4 mkoa wa Dar es Salaam. Ilianza kwanza wilaya ya Ilala, alafu tukachukua mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka unaofuata mwaka 2005 tukachukua ligi ya kanda ya mkoa ya kanda ya mashariki kwa wakati ule. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa mjumuiko huu wa klabu mbalimbali zilizoko ndani ya makampuni ya Bakhresa umekamilika, ikaonekana itakuwa ni busara sasa badala ya kuwa timu inapewa jina la kiwanda kimoja, basi ichukue sifa ya kampuni. Kwa hiyo ikaanza kuitwa Azam Football Club, Azam Sport Club siku hizo mwaka 2005. Baada ya hapo mwaka 2007 2008 klabu yetu ilibahatika kuingia katika ligi daraja la pili kitaifa wakati ule, ambao ndio ilikuwa inatoa nafasi kwa klabu kupata nafasi ya kupanda daraja. Na sisi tulikuwa ni washindi wa kwanza katika kituo kilichokuwa kinafanyika kilikuwa Dodoma, na tukapata nafasi kwa mara ya kwanza mwaka 2009 kuingia katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Na wakati huo sasa management ya makampuni ya Bakhresa ikawa nayo imeamua kutoa full support kwa uendeshaji wa kampuni hii, na wakaja na mapendekezo pia kwamba badala ya klabu hii kuitwa Azam Sport Club iitwe Azam FC. Kwa hiyo kutoka mwaka 2009 klabu yetu inaitwa Azam FC. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kweli, baada ya klabu yetu kuwa imeingia katika ligi kuu, imepata mafanikio makubwa kwa klabu ambayo mpaka sasa tu ina miaka 13 toka iingie ligi kuu. Katika kipindi hicho klabu yetu imeweza kuwa ni bingwa wa Azam Sport Club ambao ni mashindano ya kombe la shirikisho mara moja. Tumekuwa ni mabingwa wa Mapinduzi mara 5, tumekuwa ni mabingwa wa Kagame Cup mara 2, lakini pia katika misimu hiyo klabu yetu pia imepata nafasi ya kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Tumeshiriki mashindano ya klabu bingwa, tumeshiriki mashindano ya shirikisho kwa zaidi ya mara 5 6 katika vipindi tofauti kutokana na nafasi ambazo tumekuwa tukizipata katika ushiriki wetu wa ligi. Na jambo kubwa la kujivunia, msimu wa mwaka 2010 klabu yetu ikiwa na miaka miwili tu toka imeingia ligi kuu ilipata nafasi ya kuwa mshindi wa tatu katika ligi kuu ya klabu bingwa, katika ligi kuu ya Tanzania bara. Uzoefu mara nyingi unaonyesha klabu zinazopanda daraja mara nyingi hupanda kwa kusuasua na baadaye zikaendelea kuwa zinashuka daraja, zinapanda, zinashuka daraja, zinapanda. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, klabu yetu mwaka wa kwanza ilikuwa ni ya 8, mwaka wa pili ikawa ni ya 3, mwaka wa tatu tukawa ni wa pili. Baada ya hapo tumekuwa tunacheza baina hiyo nafasi ya pili, ya tatu na ya nne, na lengo letu hasa tunaongeza nguvu kuhakikisha kwa kweli klabu yetu inapata nafasi ya kuwa ni mshindi wa kwanza wa ligi kuu, lakini pia tunaongeza nguvu katika mashindano ya kimataifa. Moja ya vitu vingine ambao kampuni yetu inajivunia kwamba kampuni iliamua klabu hii ya Azam iwe ni ya mfano, kwamba sisi hatutofanya klabu tu, lakini itakuwa ni klabu ambayo itaendeshwa kwa mtindo wa kisasa na kuhakikisha pia tunakuza vijana na tunazalisha watu ambao watakuwa ni wachezaji wetu wa baadaye. Sasa katika hilo, kampuni letu moja ya vitu kubwa ambavyo imefanya ni kuanzisha Chamazi Complex. Kila mtu anafahamu uwanja ule wa kisasa kabisa wa michezo wa pale Chamazi, ambao uwanja pamoja na gharama na accessories zake, maanake ule ndio uwanja pekee hapa Tanzania sasa hivi ambao unakuta kuna uwanja mpira, kuna hosteli, kuna gym, kuna swimming pool, na kuna viwanja vya michezo vya nyasi bandia na nyasi za asili, zote zipo kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha ndoto ya kukuza mchezo huu wa soka hapa Tanzania. Gharama iliyofanyika, ukubwa wa lile eneo ni jumla ya ekari 28 ambalo ndio ile Azam Complex Chamazi ipo pale, na gharama zilizotumika mpaka sasa ni zaidi ya shilingi bilioni 5 uwekezaji uliofanyika pale katika ujenzi wa ile Chamazi Complex na miundombinu iliyopo. Lakini pia si hilo tu, sisi pia tuna Football Academy, tuna klabu za vijana kuanzia chini ya miaka 13, tuna chini ya miaka 17, tuna chini ya miaka 20 na tuna klabu ya wakubwa. Logo hiyo italetwa hapa muda si mrefu na tutaifungua na sote tutaiona, lakini kabla ya hapo tu, kwa sababu tunao viongozi wetu wa TFF, tutaomba wazungumze kidogo na Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati yetu, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Stanislaus, pia tutaomba utoe machache kabla ya kumwalika mgeni rasmi atoe maneno machache, alafu tufanye shughuli yetu ya uzinduzi wa logo.
Ni kwamba mpira wa kisasa una mambo mengi, na ili uendeshe kibiashara kuna vitu vingi. Kwa hiyo taasisi inapokuwa inafanya mabadiliko makubwa ya mfumo ya uendeshaji, logo ni moja ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo kwetu sisi tunawapongeza Azam, moja ya klabu ambayo imejipambanua kwenye kiwango kikubwa ya uwekezaji wa mpira wa kisasa, moja ya klabu ambayo ina mfumo bora kabisa wa programu za vijana. Kwa hiyo unapokuwa na klabu ya namna hii, sisi kama TFF ni wajibu wetu Kuviunga mkono vilabu vyetu vinapofanya mambo makubwa na mabadiliko makubwa ya kimfumo, na Azam ni moja ya klabu ambazo tunaziunga mkono kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nimalizie kwa kusema tu kwamba TFF tutaendelea kuviunga mkono vilabu vyetu na mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji na mfumo ambayo yanafanya, ikiwemo klabu ya Azam ambayo kwa muda wote imejipambanua kwenye mfumo bora wa uendeshaji wa klabu kwenye kiwango cha kimataifa.
Kwa kweli hili ndio jambo ambalo kwa kweli kila klabu ni vizuri ikaiga mfano huu ili kufanya mchezo wetu wa soka uweze kusonga mbele. Sisi kama kamati katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunasimamia michezo, na kwa kweli sisi ndoto yetu ni kuona mchezo wa mpira unatengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania, na tunakwenda kuitangaza nchi yetu kupitia mpira wa miguu. Ni kweli usiopingika, ligi yetu imekuwa maarufu, sasa imekuwa ni ligi bora ya 8 kwa Afrika, ni kwa sababu ya juhudi kubwa na mifano kama hii. Na nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Wallace Karia na TFF wote kwa ujumla. Mmeifanya soka letu au mlifanya soka letu kuwa kulitangaza na limeonekana. Kwa mimi nipende tu kusema kwamba mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu tumekuja hapa kuhudhuria kwa sababu tumeona umuhimu wa jambo hili na sisi tushiriki kama nafasi ya kuwakilisha wananchi, kwamba na wananchi kupitia bunge lao tumeshiriki katika kazi kubwa hii ya kuzindua logo mpya ambayo inakwenda kuzinduliwa leo, na tukaamua kuongozana na Mheshimiwa Waziri kuja kushuhudia jambo hili kubwa kabisa na ni la kihistoria katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tu tena hongereni sana kwa kazi hii na hatua mliofikia, na Mungu awabariki sana. Najua Azam itafika mbali zaidi. Asanteni sana kwa kunipa nafasi.
Kwa niaba ya mwenyekiti na familia ya Bakhresa Group, tunafurahi sana kuitika wito wenu, na matamu mengi yamesemwa, kwa hiyo sina la kuongeza. Wanasema ukiongeza matamu mengi mwisho chakula kinaharibika. Kwa hiyo sitaki kuongeza chumvi. Maneno yangu mafupi tu, nashukuru sana kwa serikali na wageni wote waliokuja. Nimkaribishe mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, ndugu yangu Bwana Innocent Bashungwa. Karibu sana.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri ya kutosha.
Michezo oye! Makampuni ya Bakhresa oye! Azam FC oye! Rais wetu Mama Samia oye! Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutupa fursa ya kufika hapa kushuhudia tukio la kihistoria la uzinduzi wa logo mpya ya Azam FC. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, na mimi binafsi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ili niweze kuwa sehemu ya nyinyi katika kushuhudia hili tukio la kihistoria. Wiki hii nina bahati sana na familia ya Azam au Bakhresa Group of Companies. Jana nilikaribishwa na Mzee Tildo Mhando kushiriki kwenye kipindi cha Mizani ya Wiki. Na juzi mdogo wangu Salim alinipigia simu nikiwa Dodoma akiniomba ikiwezekana niwe sehemu ya tukio hili la kihistoria, na mimi nikamwambia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo nimefurahi sana, Mwenyezi Mungu amenisaidia nimekuwa hapa. Kwa kweli niungane na waliotangulia kuzungumza kuwapongeza sana Azam Group of Companies, na katika hili nitumie nafasi hii kumshukuru sana mzee wetu Bakhresa. Nitumie nafasi hii kushukuru sana uongozi wa makampuni ya Azam, ikiwemo uwekezaji katika TV na radio ambazo pamoja na mambo mengine zinarusha matangazo ya michezo. Ninaipongeza pia Azam FC kwa maana ya management kwa uanzishwaji wa timu ya mpira wa miguu kwa timu za vijana na timu ya wakubwa. Leo tunashuhudia kuwa Azam FC imetoa ajira kwa wachezaji, walimu, madaktari na wafanyabiashara wa vifaa na huduma kwa wanamichezo. Mwisho lakini si kwa umuhimu, niwashukuru na niwapongeze tena uongozi wa makampuni ya Azam Uongozi wa Azam FC, wadau wote mlioko hapa na wote mnaonisikiliza kwa kushuhudia tukio hili la kihistoria. Baada ya haya sasa, siseme nitamke au niseme, niko tayari kwa ajili ya kufanya uzinduzi huu wa kihistoria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tafadhali taratibu. Hapo ni eneo lake. Hapo ni eneo lake. Haya, hapo pametosha. Azam Football Club ni kitu gani wamekushawishi uache shughuli za kiofisi pengine katika siku hii ya leo na uwe nasi hapa? Makofi kwake tafadhali. Tuko tayari kuona anazindua rasmi logo mpya Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Huu ni mwonekano wa logo mpya ya Azam Football Club ambayo makazi yake ni hapa Dar es Salaam, Chamazi ndiyo eneo lake, na ni kwa mtiririko huo. Inapendeza. Kimataifa vipi? Tunaenda tunatoboa. Inauzika eh? Walau kwa nukta chache mheshimiwa, na hiki ambacho umekiona hapa.
Kwanza nisome maneno Azam Football Club Dar es Salaam, na logo inaonyesha yote haya yalianza mwaka 2004. Kwa kweli, kwa mtizamo wa logo kama mnavyojionea, ni logo kama nazoziona kwenye vilabu vya Ulaya wapi, na haya mambo yote yako Tanzania. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana, kwa kweli nimekuwa na furaha kubwa sana kuona tunafanya mambo ambayo tulikuwa tunaona Ulaya hapa hapa nchini. Hongereni sana Azam, hongereni.
Baada ya nembo hiyo kuzinduliwa, ikapelekwa kwa wachezaji na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria na kumkabidhi nahodha Agrey Morris kwa niaba ya wachezaji wote.
Jamani, hii ndio logo yetu mpya tumebadilisha. Kama mkiangalia kwenye logo ya zamani kuna mabadiliko kidogo kwenye hii. Kuna mwaka ambao klabu imeanza, kuna jina la klabu kwenye logo ya kwanza ile haikuwepo. Pia kuna neno Dar es Salaam klabu ilipo.
Maboresho ya timu ni mchakato mkubwa unaohitaji watu wengi na mawazo mengi. Katika kulijua hilo, Azam FC imemtambulisha mkurugenzi mpya wa mpira Dr. Jonas Tiboroha. Mtendaji mkuu wa club Abdul Karim Amin Nurdin maarufu kama Popat alimtambulisha Dr. Tiboroha mbele ya waandishi wa habari.
Tunaenda kwenye project yetu ya msimu ujao. Kama mlivyoona juzi tumezindua logo yetu. Tunakuja na jambo tutakalowaeleza hapa leo, lakini pia wiki hii pia tunaenda kuzindua jezi zetu, hii yote katika kuanza sasa ile mikakati ya kwenda kwenye msimu ujao. Tulianza kwenye usajili, timu imeshaanza pre-season camp yao, tumeshazindua logo, lakini tunaenda kuzindua jezi. Kubwa lililotuleta hapa ni kumtambulisha Dr. Jonas Tiboroha. Kama nilivyosema, wengi mnamfahamu. Tulikuwa na posti ambayo tunaenda kuwa nayo, tulikuwa hatuna hapo nyuma. Kama mnavyofahamu, huu unaenda msimu wa 4 sasa nikiwa CEO mtendaji wa Azam FC ni mimi Abdul Karim Mohamed Amin Nurdin maarufu Popat. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kwa takriban miaka 3 na sasa tunaenda mwaka wa 4. Kwa hiyo timu kila anavyoenda inasogea, lazima na mambo yake nayo yatanuke ili tuende kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunamtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kama Director of Football wa Azam FC. Kwa Kiswahili tunasema ni Mkurugenzi wa masuala yote ya mpira ya klabu yetu ya Azam FC. Kwa hiyo yeye pamoja na mimi pamoja na uongozi wote, technical bench na timu kiujumla, kuanzia sasa tutakuwa tunashirikiana pamoja, na kwa uzoefu wake na kuwa kwake kwenye mpira kwa miaka mingi, tunategemea utatusaidia sisi kuitoa klabu yetu hapa ilipofika na kwenda mbele kwa kushirikiana wote pamoja.
Binafsi najiona kama mtu mmoja mwenye bahati sana, nimebarikiwa kwa sababu sidhani kama ni kitu kigeni sana kwa nyinyi watu wa media mnapopata call kutoka kwenye kampuni kubwa kama ya Azam, kwambia bwana, hebu njoo tusaidie kufanya kitu fulani. Sio watu wengi sana mnaweza mkakataa, sio? Na mimi nafikiri ni mmoja wa watu hao ambao nilipopata call yako CEO kwamba nije kusaidia hii kitu, I was blessed. Ni kitu ambacho naona ni mwenye bahati, lakini pia hiyo bahati inanipa deni kubwa sana ambalo ni kwamba tuna kazi ya kufanya mbele yangu. Kwa hiyo ninachokiomba kwako na kila mtu anayehusika katika Azam FC ni ushirikiano. Binafsi najua nitakachoweza kufanya na nafikiri mmeshafanya due diligence, mnajua ni mtu wa namna gani. Niwaahidi tu kufanya kazi tirelessly kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tuliyokubaliana kuyafikia tunayafikia.
Kupitia hadhira hii, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria akatambulisha kauli mbiu ya club kwenye msimu huu.
Msimu uliopita tulisema tuna jambo letu, msimu huu tunasema kimya kimya.
Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.